Yaani katika siku ambayo umeweza kunisaidia mimi ni leo. Kwa sababu haya mavazi ungekimbia nayo. Mimi nyumbani kwangu nimetoka nimevaa hii kanzu. Kwa pale nilikuwa nimeiweka kwa bahati mbaya. Ungesema uondoke nayo. Mimi sijui nilikuwa namwambia nini mke wangu.
Haya mavazi sio na dharau, haya mavazi sio ya kutupa.
Ah, sasa mdogo wangu mimi nashukuru, nitakuwa sizitupi sana ovyo, sawa? Nitakuwa sizitupi na sizitupi kabisa na kuahidi mdogo wangu. Sawa? Sasa we kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Salumu.
Salumu. Ah, safi sana. Na ulikuwa unaenda wapi?
Mimi niko naelekea zangu huko msikitini.
Msikitini, eh? Safi sana. Watoto wadogo kama nyinyi mkianza kuswali vizuri, jinsi mnavyokuwa mnamcha Mungu, mnamcha Mungu, baadaye mnakuja kuwa watoto wema. Sawa eh? Endelea kuswali hivyo hivyo, ishike sana ibada, shika sana dini. Sawa Salumu?
Alafu kama msalamu kweli wewe unaenda kuswali.
Nani mimi? Na msikitini eh? Ah, nitakuwa naenda ndugu yangu. Sawa Salumu? Usijali, nitakuwa naenda. Eh? Sasa wewe cha kufanya hapa kwanza umeniokoa. Yaani umeokoa maisha yangu na umeokoa ndoa yangu. Wewe tangulia msikitini mdogo wangu. Kesho nakuahidi jioni tutakutana wote msikitini. Sawa eh? Ah, bye, nenda. Katoto kameniokoa bwana. Kabila huyu mimi leo si ndoa ilikuwa inavunjwa leo. Sasa ngoja niwe nikafuturu.
Mume wangu unaenda wapi sasa hivi na nimekuandalia chakula na ujala?
Kilichobaki natakiwa nikupige makofi. Maana nishakwambia siwezi nikala chakula ambacho sijui nani kanunua. Sikia, hichi atakula yule aliyeleta kuku na mimi nitakula ninakojua mimi. Sikia nikwambie, mimi sio boya kama unavyonichukulia. Yule anayeleta kuku na matumizi, nikiondoka na kuja hapa anajifanya anajua kunitunza.
Basi huo unakula huko huko. Ujue mimi ni mkeo. Tu tunaongea kistaarabu. Umenielewa?
Wewe nimekuoa, mimi nimekuoa.
Mimi ni mkeo.
Sikia, nimekuoa na nimekuweka ndani hapa.
Sawa, umenioa. Kwa nini hutaki kula chakula? Na unajua mke wako kapika. Unaenda kula wapi?
Yule bwege anayekuletea hapa nikiondoka vikuku.
Unaenda kula wapi?
Wewe umefunga wewe?
Nimefunga sawa. Nimekupikia wewe mume wangu.
Kwa nini meza imechafuka? Unaweza kuniambia nani amekula kile chakula kingine?
Hivi mume wangu, mimi nimekwambia hivi, kula chakula kile.
Eh? Unaweza ukaniambia nani amekula?
Kula chakula kile pale. Nimekuandalia chakula. Mbona una maneno mengi hivyo?
Meza imechafuka pale, nani amekula chakula kingine pale?
Meza pale imechafuka.
Wewe mjinga nini? Mimi sina macho ya kuona. Sikia nikwambie. Naondoka, nikija.
Basi nenda kwa huyo mke wako unapokwenda kula. Unakula kila siku huko, nenda. Mume wangu ameanza kunishtukia mapema hivi. Huyu kaka Jisi ataniharibia maisha yangu. Mungu nisaidie.
We mama Asha.
Abe mme wangu.
Kwa hiyo nataka au kosa langu ni kuwahi kurudi kufuturu hapa nyumbani, si ndio?
Nakuja mme wangu.
Unakuja mpaka sasa hivi muda wa kufuturu umempaka unaondoka njaa mpaka nife. Ah! Mambo gani haya? Muda umeshafika. Leta hiyo futari tule.
Naleta jamani.
Ah, unanichelewesha bwana. Aise, kwanza maji nitoe yote. Mama Asha!
Nakuja.
Kama hutaki nile hicho chakula uniambie bwana. Ah!
Mume wangu mbona unaongea sana vipi?
Daswa mkali wewe unajua kabisa muda wa kufuturu umefika na umezidi. Ndani unakaa unafanya nini?
Basi chakula hicho hapo kula.
Nile wewe unanisimamia? Ndio ulipofundishwa kwenu kwamba mwanaume akiwa anakula huo unamsimamia?
Hapana.
Maji ya kunawa yako wapi?
Si hayo hapo mume wangu unawe.
Yaani mwanamke bwana, maji ya kunywa hayo hayo, ya kunawa hayo hayo. Mambo ya kijinga kabisa haya. Siku nyingine ukiambiwa masuala ya chakula, uwe unawahi, unajua kabisa muda wa kufuturu mume wako.
Basi mume wangu kula.
Umeniuzi.
Mbona unaongea sana? Si ule sasa.
Muda wa kufuturu. Sasa kesho muda wa kufuturu ukifika, hakikisha kabisa chakula umekiandaa. Yaani mimi niko njiani, nikifika hapa nikute chakula kiko nje. Sio nianze kukuitaita. Wajibu wako ni nini kwangu?
Kwani mume wangu chakula si nimeleta? Kosa langu ni nini? Chakula si hicho hapo kula.
Sasa mbona maji? Mbona mmeweka maji kwenye hotpot? Chakula kiko wapi?
Ile buku uloacha. Tumenunua maji ya buku, tumekuwekea uje ufuturu. Unataka nini tena? Si uliacha buku? Buku yako ndio hiyo hapo kula.
Mke wangu umeweka, yani mimi nifuturu maji. Kwa hiyo ninawe maji tena nifuturu maji.
Nakwambia hivi, si uliacha buku, wewe ukajifanya mjanja.
Sasa futuru haya maji yako, tumenunua maji kunywa.
Baba ndo ukome, ndo wewe unaacha hela kubwa, ndo ukome, safi sana.
Wanaume wengine bwana, mwange mnajiongeza, umeacha buku. Basi buku yako hii hapo kula.
Safi eh? Baba safi vizuri sana eh? Safi sana.
Unamwangalia nani?
Kwa upendo, mimi nimekuja hapa kwa jibu langu. Nahitaji unikubalie. Nishaongea na wazazi wangu na wamekubali mimi kubadili dini kutoka kwenye Uislamu kuja kwenye Ukristo. Hii yote ni kwa ajili nakupenda, nahitaji kuwa na wewe. Yaani wewe nahitaji uwe mke wangu, mke wa maisha yangu.
Yaani umesema unataka kubadilisha dini?
Nikuoe, tujenge familia yetu. Ndio nahitaji kubadili dini kwa ajili.
Uwe Mkristo kama mimi?
Ndio, na wazazi wangu wameshakubali.
Una uhakika wamekubali?
Ndio, na uhakika.
Sasa mimi na swali moja tu, naomba unijibu. Sasa wewe umeamua kubadilisha dini, unataka kuwa Mkristo, alafu una mavazi hayo kabisa, kanzu tena na hii kofia ya juu, sijui ndo anahitaji.
Sawa.
Uko serious kweli?
Pendo, nisikilize, nipo serious. Haya ni mavazi tu kama mavazi. Huwezi ukabadilika moja kwa moja ukaenda kwenye mazingira mengine. Kwa hiyo hivi nitaenda na kanzu, nitakuja kubaki na kofia, na kuja naachana na kila kitu. Nahitaji unipeleke kanisani tufunge ndoa ya Kikristo mimi ili niweze kuwa na wewe.
Mwisho wa siku. Yaani kabisa unabadilisha dini kabisa kwa ajili yangu. Umenipenda kweli eh?
Ndio, nimekupenda.
Ah, unataka kuwa Mkristo.
Ndio. Nahitaji kuwa Mkristo kabisa, nikufuate wewe kwenye dini yako.
Basi nitakufikiria kama naweza nika, maana nyie hamuaminiki, unaweza ukanioa alafu ukarudi kwenye dini yako.
Ndio. Sawa, fanya hivyo. Siaminiki nini tena, nimeshabadili na dini.
Mimi siwaamini nyie.
Amna, siwezi nikarudi kwenye dini yangu Pendo. Mimi nakupenda sana.
Eti
Nimeamua kabisa kuachana na Uislamu kwa ajili yako.
basi ni jambo jema. Basi mimi ngoja niende nitakufikiria, alafu nitakupa jibu.
Sawa. Sawa, lakini usinipe jibu baya. Si unajua nishachukua maamuzi ya kubadili dini.
Sawa, nitakupa jibu, usijali.
Sawa Pendo, nakupenda.
Sadiki, katika kitu ambacho mimi nimestaajabishwa ni jana. Ndio maana nikasema leo mimi siwezi kulala na hichi kinyongo mkuti. Nikasema nikae nacho bila kukushirikisha. Ndio maana nikakupigia simu nikakwambia kuna matatizo. Mimi jana si nimekwambia mke wangu nimemwachia buku. Jioni muda wa kufuturu kaniwekea maji. Hebu jifikirie maji, unafuturuji maji jioni. Tena namuuliza umefanyaje? Eti anasema oh, uliweka buku, ile buku mimi nimeona cha kufanya ninunue maji 1000 nikuweke kwenye hotpot. Maji 1000 unaniwekea kwenye hotpot, mimi ndo nifuturu. Nimeshinda njaa asubuhi mpaka jioni sijala chochote na meza mate tu. Alafu mtu anakuja kunifanyia hivi. Huyu ni mke, ukimwacha hivi kweli utapata dhambi kweli?
Yaani hapo utakuwa hauna kosa kabisa, na ukizingatia huu ni mwezi wa Ramadhani umefunga. Anataka kukuua. Lakini sasa afadhali ya kwako. Mimi kwangu pale nimeondoka asubuhi, mwanamke akaniomba hela matumizi pale. Nikawa nimeacha 1500. Unaona? Narudi mimi nikwambia mimi siwezi kufunga.
Una vidonda vya tumbo?
Narudi saa 7 chakula cha mchana nakuta kuku. Kuku sijui nini, pilau paka na soda. Kumuuliza mke wangu eti kuna sijui kajiongeza sijui nini nini. Yaani katika maneno alivyoongea amejitafuna tafuna, hakuna ukweli wake. Kwa hiyo mimi nimeshajua kuwa mke wangu ananisaliti. Yaani hapo kuna mtu ananisaliti. Na nikasema lazima rafiki yangu G nimshirikishe kwa ili tu anisaidie kumkamata yule jamaa. Na tukimkamata wewe utakuwa una maamuzi wewe mwenyewe. Maana mimi akili zako nazijua vizuri.
Bwana Sadiki, katika swala ambalo ni dhambi na dhambi kubwa sana ni kutembea na mke wa mtu au mume wa mtu. Sasa kama kuna mtu kweli anaamua kutembea na mkeo, Bwana Sadiki, huyu mtu si wa kumwacha. Inabidi tufanye upelelezi, na tukimshika huyo tusimpeleke popote, tumuue wenyewe. Utashika miguu, mimi nitakata kichwa. Hakuna dhambi mbaya kama kutembea na mke wa mtu. Sasa mimi nimeacha buku, wewe nikakuta maji jioni. Afadhali kidogo nasema kweli mke wangu hana matumaini na mimi, aje ajiongeze. Lakini wewe umeacha 1500 unakuta kuku, soda, pilau. Huyo mwanamke ni waku, yani huyo mwanamke tusimkamate sasa hivi. Tumvizie huyo mwanaume. Tukishamkamata huyo mwanaume Daudi tuue. Kwa sababu huwezi ukatembea. Huwezi ukatembea bwana na nani, simu inaita samani.
Sawa sawa. Mbona kama ndio namba yake? Si namba ya mke wangu. Hebu pokea, atakuwa ananishtakia. Hebu pokea tuone anasemaje. Pokea tuone anasemaje. Atakuwa ananishtakia.